Habari za mchana. Kwanza kabisa nadhani tunapenda kutoa taarifa juu ya mwenendo wa ligi mpaka sasa hivi. Tumecheza michezo 13, tumeshinda michezo mitatu, tumepoteza michezo mitatu, tumetoa sare michezo 7. Tuko katika nafasi ya 10 tukiwa na pointi 16. Hii ni moja ya vitu ambavyo tunategemea kuvifanya vizuri. Project nzima ya KMC ndipo inapoendelea. Hatukuanza vizuri sana ligi, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda tunaendelea kupata momentum. Tunaamini kabisa chini ya kocha Etienne Ndayiragije kwamba kile ambacho tumekidhamiria kama KMC kinaenda kufanikiwa. Lakini kubwa ambalo tumewaitia hapa siku ya leo ni kuhusiana na mchezaji wetu Abdul Halim Humud. Abdul Halim Humud alikuwa mchezaji wetu ambaye alikuwa na kikosi tangu msimu uliopita wakati timu inapanda daraja. Mwalimu alikuwa ni mtu ambaye alipenda kufanya naye kazi na akamjumuisha kwenye kikosi ambacho kinacheza ligi kuu msimu huu. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vimejitokeza na ndio maana leo mko hapa na sisi tuko hapa kwa ajili ya kutoa taarifa. Kuna masuala ya utovu wa nidhamu ambayo yalijitokeza. Kwanza kabisa katika mechi yetu ya tarehe 1 mwezi wa 9 dhidi ya Coastal Union ambayo ilifanyika mkoani Tanga. Abdul Halim Humud alikuwa katika wachezaji wa akiba. Nadhani jambo lile halikumpendeza kutokana na michezo miwili ya kwanza kati ya JKT Tanzania na Ruvu Shooting alianza kwenye kikosi. Lakini mchezo wetu wa tatu dhidi ya Coastal Union mwalimu aliona alikuwa na uhitaji wa kubadilisha kikosi, kwa hiyo hakuwa sehemu ya kikosi kilichoanza dhidi ya Coastal Union. Alikuwa ni mchezaji wa akiba. Lakini kwa masikitiko makubwa nadhani alikuwa anategemea kwamba anaweza akawa ni sehemu ya kikosi kama ambavyo ilikuwa kwenye michezo miwili ya awali. Lakini baada ya yeye kutokuona jina lake katika wale wachezaji 11 wanaoanza, hakufurahishwa na jambo lile. Na mwalimu alipomtaka kuchukua vifaa akasema amesahau vifaa Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa mwalimu alikuwa disappointed na kitendo kile ambacho Humudi alikifanya, na akawasilisha malalamiko yake kwetu. Sisi kama viongozi tukaanza kuyafanyia kazi. Tukamuita, tukazungumza naye, akakiri kufanya kosa na akaomba samahani. Mwalimu akaendelea kumuinclude kwenye timu na akaendelea kuwa sehemu ya timu. Muda haukupita sana, kukatokea tatizo lingine. Sikutaka kuvizungumzia kiundani kwa sababu za kimaadili, lakini najua watu unaweza ukaacha maswali mengi sana kwenye vichwa vya watu wakiwa wanajiuliza ni nini ambacho alikifanya. Katika kempi yetu sisi tuna kempu ambayo timu yetu inaishi, na unavyojua interactions zinakuwa baina ya wachezaji na wachezaji, ni vitu vya kawaida. Sasa kila mtu ana maisha yake nje ya mpira, kila mtu ana familia yake nje ya mazingira ambayo anakuwa anaishi. Humud alikuwa ana roommates ambao anaishi nao kwenye chumba anachoishi. Sasa yeye akaenda akaiba namba ya mchumba wa mtu kwenye simu, na anajua kwamba huyu mtu ana mahusiano na mtu. Yeye akaanza kumshawishi aachane na huyo roommate wake aje kwake. Kwa hiyo ilileta conflict kubwa sana.
Watu mnaishi chumba kimoja, kuna mtu anakuzunguka anaenda kuharibu mahusiano yako. Nadhani tunamshukuru Mungu kwa kuwa aliyemfanyia kitendo kile sio mtu ambaye alireact vibaya na kwa haraka. Ni mtu ambaye alikuwa mstaarabu, akaja kwa uongozi akaripoti, na ndio tukaanza kufanya follow up. Unaweza uka imagine kwa mtu ambaye angeweza kureact haraka, kwa mtu unayeishi naye anafanya hivyo, unalala naye chumba kimoja, anaweza akaamka hata akafanya chochote usiku. Kwa hiyo ilikuwa inahatarisha utulivu na concentration ya wachezaji kuelekea kwenye michezo. Na hakukifanya kwa mtu mmoja, alikifanya kwa mchezaji mwingine pia ambaye sio wa kambini pale. Mchezaji akatupigia simu uongozi. Tena huyo ni mke wa mchezaji ambaye yani you can imagine vitu kama hivyo, na ushahidi akatuletea screenshot mazungumzo yote, conversation zote, akatuambia kuna mchezaji wenu anamdisturb mke wangu, na imekuwa several time tayari nimeshamconfront, nikamweleza uhalisia wa jambo kama kaka yangu, akasema ataacha, lakini akaendelea kuvifanya vile vile hata baada ya mchezaji kwenda kumfuata na kumwambia acha kufanya hivyo. Kwa hiyo sisi tuko KMC kwa ajili ya kuhakikisha kwamba malengo ambayo tumejiwekea kuanzia mwanzo wa ligi na project nzima ya KMC inafanikiwa, lakini unakuta kuna mtu mko naye hawazi kile kitu ambacho nyie mnakiwaza. Kuna vitu vingine anavifanya ambavyo vinawadistract nyie kuweza kufikia malengo yenu. Kwa hiyo moja kwa moja huyo mtu unaona hafai kuwa na nyie, kwa hiyo mpe nafasi aende akafanye anavyojua au akafanye sehemu nyingine, lakini sisi tuweze kubaki kwenye msimamo wetu, tuweze kubaki kwenye malengo yetu ambayo tumejiwekea ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye michuano mbalimbali ambayo KMC tunashiriki msimu huu. Miko yake kwetu sisi kama viongozi tukaanza kuyafanyia kazi. Tukamuita, tukazungumza naye, akakiri kufanya kosa na akaomba samahani. Kabla ya hajarudi kambini na barua ya sisi kumruhusu haijafika, akatuandikia barua ya kuomba kuachwa kwenye timu. Barua yake hii hapa. Mwalimu akasema kama ameomba kuachwa yeye mwenyewe, haina haja ya kuendelea kumng'ang'ania mtu ambaye hayuko na sisi katika malengo yetu ambayo sisi tunataka kuyafikia. Baada ya hapa sasa, sisi tukamruhusu kuwa huru, anaweza akajiunga na timu yoyote ambayo anaihitaji,